Tazama mchezo wa Simba Sport Club wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya, sare ya 0-0 dhidi ya Simba Sport Club. Mchome Mapofu.
Mwanangu, nilikuwa naambiwaga shirikisho ni michuano ya watoto, nikawa napinga. Nilichokiona leo ule ni utoto bro.
Ah bana.
Yani I don't know, yani ni mechi ambazo hazina mvuto, timu ndogo ndogo wanacheza cheza tu ili mradi. Ila sema Waarabu wameubonda.
Eh?
Lo, Waarabu wana combination.
Simba umeona, lakini mpira mzito mkubwa.
Simba alienda kuzuia hii safari na ameweka gadi na bahati mbaya gadi kamshinda.
Eh?
Sema wale jamaa namba 10 wao na namba 8 walishindwa kumlisha namba 9. Kwa hiyo mipira mingi ikawa inatoka nyuma, wana build up mashambulizi vizuri, wakifika kati wanatengeneza nafasi vizuri, wanafika mbele wanatengeneza nafasi vizuri, lakini final touch mbovu.
Yusuf Kagoma, watu ambaye wanamlilia, umemuona kwenye game ya leo?
Yusuf Kagoma kwa kiwango alichokionyesha leo ni cha kawaida sana. Unajua shirikisho ni michuano naweza kusema ambayo hamna bingwa. Kwa hiyo unaona kabisa hata timu zilivyokuwa zinacheza kitotototo sana. Unajua unacheza na timu ya Simba ambayo imecheza dakika 90 haina on target. Sidhani hapo yani kama yani sijaona mimi on target ile kusema hii ni on target sijaiona.
Simba shida ilikuwa wapi leo kushindwa kupata ushindi licha kwamba Waarabu wenyewe walikuwa vizuri leo?
Simba tatizo ni utengenezaji wa nafasi bado ni dhaifu sana. Yaani wale namba 10 na namba 8 na mawinga wao wenye uwezo wa kutengeneza nafasi kwa striker sijawaona. Ukimwangalia nani SGR Joshua Mutale hamna kitu mwanangu, pale tumepigwa na kitu kizito. Yaani msemaji alivyokuwa tuaminisha Joshua Mutale na venye ninavyomuona uwanjani naona kama ni vitu viwili tofauti. Wala ba SGR ambayo aloitangaza sio ile iliyokuja.
Lakini mbona alikuwa anawakokota Waarabu Mchome?
Na yani kila mpira anaogusa wanachukua. Kila mpira anaocheza wanachukua. Kila mpira anaogusa wanachukua. Ina maana Simba bado kwenye nafasi ya mawinga bado hatuna wachezaji wazuri na tumejaribu kumuingiza Okejepha. Okejepha kaingia sio dakika 70 ile dakika 90 hajagusa hata mpira, hajapiga pasi hata moja. Yaani kama kuna mtu ana ushahidi wa Okejepha alipiga hata pasi moja, anionyeshe.
Baada ya game ya jana ya Yanga, watu walikuwa wanasema Yanga anashinda goli moja, leo aonyeshe mpira. Leo umeonaje tofauti ya jana na leo?
Yaani nimeona makosa ya Simba ni yale yale. Yanga jana amecheza mpira mzuri. Tofauti yetu na Yanga, Yanga anashinda kokote na anatengeneza nafasi. Yaani wale mawinga wao na viungo wao wana uwezo wa kutengeneza nafasi. Ni tofauti na mawinga na viungo wa Simba. Kila mmoja anacheza kivyake. Ukiangalia pale nani Che Malone Fondoh alikuwa anafanya makosa mwendelezo. Overconfidence kidogo atuchome pale. Overconfidence. Yaani chupu chupu. Chupu chupu ile penalti ukifuatilia vizuri unaona kama refa alisema alhamdulillah kwa sababu alianza akamlalia mtu ndo akaenda akacheza mpira.
Lakini mlikuwa mnajisifia mnasema mara Mabululu Junior, Mabululu Junior. Leo Mabululu hajafurukuta, watu wameweka mfukoni.
Yaani Mabululu alikosa mtu wa kumlisha na ukiangalia Al Hilal Tripoli alivyokuwa anacheza bwana. Mimi nilikuwa simuoni kama akitafuta goli. Yaani inaonekana wenyewe sifa ya Simba ilikuwa inawatisha. Lakini nawaambia tu Al Hilal Tripoli Simba ambayo ilikuwa inatuogopesha na Afrika inatetemeka na nini na nini, sio Simba ile. Hamna.
Chome.
Hii Simba imebakia jina na rekodi.
Simba Fadlu Davids, unaona mabadiliko mapya, watu wanakimbia, wanaachia mali inapigwa.
Hamna, sijaona. Yaani Simba kila mmoja kwa sababu Simba tuko tunajaribu kudribble na kutembea na mali. Ukivuka mstari wakati watu wanachukua na rudi. Sema wale jamaa, yaani sielewi hata kocha alikuwa na mpango gani. Hata sema walikuwa wako ugenini. Ukiangalia Al Tripoli walivyokuwa wanacheza leo, kama wako ugenini. Yaani wanapiga backup pasi nyingi, wanarudi katikati hapa mstari, wanavuka mstari pasi nyingi, wakifikia boksi la Simba, maamuzi sahihi wanakosa mipira wote wanapiga juu.
Sare ya 0-0 ina faida kwa Simba Sport Club?
Ina hasara. Kwa sababu Simba anakuja kwa Mkapa, anaenda anakuja kuzuia Al Hilal Tripoli asifunge na anataka apate ushindi ashinde. Kwa anacheza mechi mbili kwa wakati mmoja, kumzuia mgeni asishinde na yeye pia ashinde. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mgumu. Na ukiangalia Al Hilal Tripoli anacheza mpira wa kumiliki. Anamiliki mpira muda mwingi, anapiga pasi nyingi. Simba tujaribu kuingia kwenye mfumo wao lakini tukapotea. Kwa hiyo kwa Mkapa, Al Hilal Tripoli kama Simba atarudi kwenye asili yake tunaweza tukajaribu kumsumbua, lakini kama tutaendelea ule mpira wa kukimbizana tutapotea pia.
Mwalimu Fadlu Davids, umeonaje game yake leo? Kuna mabadiliko yote umeyaona akaongeza kwenye Simba hii tofauti na Simba iliyopita msimu wa kimataifa?
Hamna, Simba msimu uliopita ilikuwa inatengeneza nafasi na hata ukiangalia ugenini tulikuwa tuna on target nyingi, lakini haina wachezaji tulionao. Fadlu ameongeza kitu, lakini wachezaji naona kwa kweli timu kubwa, wachezaji viwango vidogo.
Mchome.
Nikiangalia wachezaji tulionao.
Sioni kabisa kama watatuingiza makundi.
Yaani Simba ashindwe kwenda makundi, Mchome?
Hamna, sijaona mchezaji wa kutufikisha makundi kwa sababu ukimwangalia Ateba hadi dakika alizotoka zile alikuwa hana on target hata moja. Sidhani kama hata off target alikuwa nayo Ateba. Sasa ni aina ya striker ambaye tunamtegemea kwamba huyu ndo aje atufikishe nchi ya ahadi. Ni ngumu. Kwa hiyo kwa kuwa bado tuko kwenye maandalizi ya timu, tuendelee kuandaa. Hata msimu huu tukitoka hii raundi bado timu hatujawa nayo nzuri. Hamna combination kabisa.
Watu wanazungumzia fainali ya kombe la shirikisho, unasema hata msimu huu mkitoka hapa.
Hamna, sioni Simba ya fainali kwa visi inavyocheza. Wale jamaa Al Ahli Tripoli ni wenyewe tu finisher wao hawakuwa clinical sana. Yaani walishindwa kumlisha Mabululu ile mipira mizuri ya kumalizia. Walikuwa wakifika eneo la box wanapiga piga tu, walikuwa na pressure sijui ya mashabiki. Kwa mimi nadhani kocha wao ana kazi ndogo sana ya kurekebisha.
Eh?
Niwaambie Waarabu wenzangu.
Wewe Waarabu?
Waarabu wenzangu. Waarabu wenzangu msiwe na pressure. Mimi ni Mwarabu kiuhalisia.
Eh?
Ah, ukiniangalia mimi ni Sasa kwani si Mwarabu wa Tanzania?
Sasa Mwarabu na jezi ya Simba. Eh.
Mimi ni Mwarabu kiuhalisia na nitumie fursa hii kuwaasa Waarabu wenzangu, msiwe na pressure.
Sema hao ukiangalia Al Tripoli ni wagumu kuliko CBE bwana.
Al Ahli Tripoli kwa CB, Al Ahli Tripoli ni wagumu. Ukiangalia hata mpira wa mmiliki wao kipindi kingi ni wenyewe tu uzembe wao kushindwa kumalizia nafasi nzuri ambazo walikuwa wanazipata, lakini kama wangekuwa wanatumia kila nafasi inayopatikana, wangekuwa na forward kama Prince Dube, Mzize, wangepata matokeo mazuri.
Sasa unataja Prince Dube wakati jana amekosa magoli mengi tofauti na leo.
Kakosa, lakini finals kafunga. Unajua, sikiza kwambie, Yanga anatengeneza nafasi nyingi na hichi kitu ndio kinawachanganya. Hii sare kwa Simba ni mbaya kwa sababu unaporudi nyumbani na mtaji wa bila bila, na maana uko 0-0. Yule anapokuja zakaja akafunguka wakacheza kama alivyocheza. Akipata kigoli kimoja chali, shughuli imeisha.
Umeona thamani ya goli moja la ugenini?
Goli moja la ugenini lina thamani kubwa, na alikuwa anaibeza Yanga kupata goli moja la ugenini. Subiri wale Waarabu wakija Bongo.
Eh?
Ah, subiri waje.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa sasa hivi watu wanakuja na wanatoka fresh, hawana hata nundu.
Ah bwana.
Mimi nakwambia.
Eh?
Na mimi kwa Mkapa nitakuwepo.
Mchome, unaenda kuangalia game ya Simba hii?
Naenda.
Matumaini unaona wapi sasa Simba msimu huu kimataifa? Tuzungumzie nini sasa? Hatua ya makundi, robo finali au nusu finali?
Makundi wala robo finali ni ngumu sana kufika kwa mpira tunaocheza. Unajua shida ni nini? Combination haipo, kila mchezaji anacheza kivyake. Debora anatembea na mali, akifika kati au ni mtu wa kumpa anachukua. Yaani no matter tuko ugenini au tuko nyumbani, uchezaji wa Simba ni ule ule. Yaani venye tutakavyocheza vile na hata nyumbani tutacheza vile vile.
Eh?
Kwa sababu mimi sijaona, yaani Al Hilal Tripoli alicheza mpira wa slow motion. Slow. Simba akijaribu kupata mali ndo anatembea, lakini jamaa walikuwa watembei kabisa. Walikuwa wanapasiana nyuma hadi golini.
Nilikuwa kile kibanda ambacho tulikuwa tunaangalia mpira, watu walikuwa wanasema kwamba Yanga wajifunze kwa Simba namna ya kucheza ugenini mpira mkubwa kama leo.
Sasa unajua kwa hizi mechi ambazo zinahitaji matokeo, mpira mkubwa una faida. Mpira mkubwa hauna faida. Unaona mabingwa leo walivyocheza Al Ahly. Al Ahly wale Al Ahly wa Misri. Wamecheza mpira unaonekana mbovu, lakini final result wameshinda. Kwa mpira huu wa Afrika unachohitaji ni kitu hicho. Unacheza dakika za mwishoni unapata matokeo mazuri, unarudi nyumbani na mtaji. Tumerudi MT, tujipange kwa mchezo wa nyumbani, lakini hawa Waarabu watakuja kucheza kibingwa pia. Haitakuwa rahisi.
Mchomele ni penalti au sio penalti?
Ya wapi?
Ile penalti ambayo wanasema wengine pale walikuwa wanasema ni penalti Che Malone pale alivyo dakika za mwishoni alipopitwa akaenda kumkanyaga yule jamaa, ni penalti au sio penalti?
Ile pale ni penalti tight. Ile penalti inaamuliwa na VAR.
Lakini ulivyoiona ni penalti sio penalti?
Kwa mimi si Mr. VAR. Tunaamua watu kama sisi. Ile ni penalti kwa sababu amecheza mpira akiwa nyuma. Na ukimchezea mchezaji kwa nyuma kwa mchezo wote utakaocheza, hata kama mpira ubadili mwelekeo ni penalti. Kwa sababu si umechezea nyuma. Kilichomfavor Che Malone kwamba mpira ulikuwa unaenda hivi ukabadili mwelekeo. Lakini ukiangalia ule mpira vizuri, Che Malone alimgonga mguu wa mshikaji, mguu wa mshikaji ndio ukaenda kucheza ule mpira.
Lakini kipindi cha pili Mchome, Simba imeonekana kushindwa kucheza vizuri tofauti na kipindi cha kwanza.
Simba toka lini kacheza vizuri bro? Ni hivi vitimu vya ndeviani tunavyokutana navyo. Leo Debora akapotea. Haya, mwingine nimtaje nani aliyekuwepo tunamwimba imba.
Mutale.
Mutale mama we, ahua mama we hakupiga town.
Ahoa.
Nisikilize mwanangu. Hawa wachezaji tutawaona kwenye Dodoma Jiji, kwenye Singida Fountain Gate, kwenye JKT. Lakini hawa timu kubwa kubwa hizi hao ni wachezaji wa kawaida sana.
Tumalize na hili sasa. Umeona utofauti gani kati ya Simba na Yanga kwenye michuano hii hatua hizi?
Tofauti niloiona ni utengenezaji wa nafasi na skills player. Yanga wana wachezaji wakubwa wenye uwezo wa kucheza nafasi nzuri zenye kuleta matokeo mazuri. Shanisoma. Kwa hiyo Tofauti yao iko hapo. Yanga wana wachezaji wazuri wenye uwezo wa kutengeneza nafasi kubwa na nzuri.
Ulisema Kagoma asipocheza kuite?
Kagoma akicheza hata Mwajuma Nchokonoe Simba umenzalilisha bwana. Sasa mchezeshaje Kagoma mechi kama ile?
Si mechi kubwa hii.
Mechi ile kweli namtaka Awesu Awesu akafanyika kama tedimba lile.
Kumbe Simba kikosi kipana kipo.
Hamna, wale Waarabu tu wenyewe walishindwa kushinda, lakini naamini kwa kiwango alichokionyesha leo Waarabu, kama Simba atacheza hivi nyumbani na atacheza hivi hivi, naamini Waarabu wanashinda.
Bana, shukrani sana.
Pamoja sana.